Alright, mambo vipi watu wangu wa nguvu, kama kawaida of course I go by the name Presenter B. Bila kupoteza muda mazee, leo nakwambia kipindi imeshika chini tena kabisa, leo ni moto. Kama hujasubscribe mtu wangu, naomba tu mazee unisubscribe pale, nitasikia vizuri tena sana. Anyway, bila kupoteza muda leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale kwa Sharon. So Sharon ameenda pale akapata mtoto wake ameketi pale chini kwa nyumba. Akamuuliza, mama, leo nimekupigia your favorite. Nimekupigia favorite, nataka tuende kule kama bado haijapoa. So msichana alikuwa pale kwa simu. Akaambia, sijisikii. Akamwambia ujisikii, nimekupigia favorite, hebu tuende ukakule. Akasema sijisikii kabisa, sijisikii na sitaki. Akaambia kwa nini? Akasema unajua vile umeharibu jina yako huko nje, vile watu wanakusema huko hivi nje. Akafunga mlango akataka kujua wananisema vipi. Wananisema vipi? Akasema mazee unapiga udaku. Unapiga udaku. So akamwambia, hey, hebu nikwambie mama. Yaani Sharon akisema kitu ya ukweli wanasema ni udaku. But watu wengine wakiongea wanaaminika. Akamuuliza sasa kwa hii simu yako unafanya nini? Akasema kwa hii simu yangu kenye nafanya nataka kupost nani Jojo ni happy birthday yake but sina caption. Akamwambia ati una nini? Sina caption. Akamwambia hebu andika hivi. Andika tu wewe nyoka, happy birthday. Andika hivyo. So msichana wake akacheka akacheka, akasema zingine unachekeshanga, but ile kucheka kumkejeli. Zingine unachekeshanga. Akamuuliza sasa unacheka nini? Akamwambia uko funny sana. Sasa nitaandikaje kitu kama hiyo? Akamuuliza na nikuulize kwanza. Okay, leo ni siku ya birthday yake. Umealikwa kweli? Na umealikwa kweli? Hakumjibu. Akamwambia acha nikwambie. Hawa watu unasema uko karibu na wao. Acha nikwambie msemo mmoja. Kuna huu msemo unasema punda inahitajikanga tu wakati ya kubeba mzigo na kuleta maji. Akamuuliza unamaanisha nini? Akasema namaanisha hivi. Unaona hawa ni masonko. Design wanakaa wako na kibabi, kibabi, kibabi. So wanaona watu kama sisi tuko chini sana. So wanaona watu kama sisi tuko chini sana, hatuwezi kaa na wao. So sisi wanatuitanga wakati tuna nini? Wanataka kutufanyisha kazi. Sijui kama umenielewa, sijui kama umenipata. Sisi wanataka tukuwa na sisi wakati wamfanya nini? Wakati wanataka tu kutufanyisha kazi. But wakati wako na function kama hizo hawezi kuita. Na akachomoka akaenda. And before that alikuwa anatoka anaenda, akamuuliza unaenda wapi? Akasema mimi naenda kusoma exam ya kesho kwa rafiki yangu. So kidogo akaambia na unisaidia na 1000, nafaa kuna kitu nafaa kulipa wapi? Nafaa kulipa msichana mwingine alinisaidia kulipa vitu fulani ya shule huko. So nataka unipee 1000. Mama akamwambia hiyo shule kila kitu ni free. Of course nakatoka akaenda. So kutoka kuenda pale na kupeleka pale kwa Neema. Kufika pale kwa Neema, kwa nyumba pale kila mtu alikuwa pale. Ni majioni jioni. Wameandaa watu nani akawa anajiandaa mbaya sana. Jojo, leo ndio ile siku sasa. Ni usiku usiku hivi. So kidogo Neema anaambia Jojo, hebu harakisha, JJ anaweza kuwa hapa anytime. So Neema, Jojo ametokelezea pale amepiga luku. So kidogo kila mtu akamfurahia pale, mamake akamfurahia, akamwambia umeng'ara vizuri, akampendua pendua pale. Kidogo Kate pia akakuja akamwambia, wa na si umeweza, uko fresh, uko poa sana. So kidogo mama akaingia pale akatoa ring fulani. Mtoto kaangalia ring akaiangalia sana. Akasema, mom, mbona unanipatia hii ring? Hii si ni ile ring ya grandma. Akamwambia, ya, hapana, hii si the only memories uko nayo, kwa nini unanipatia? Akamwambia nimekupatia, najua siku moja uta grow up, utakuwa na wajukuu, pia wewe utapatia wajukuu wako, si ndio? Okay, kidogo kijana pia akakuja pale akamletea Ian, akamletea pale chocolate, akamwambia nimekuletea gift, hizi chocolate unazipenda, kama gift yako, akamhug pale. Akamwambia okay Ian, chukua hizi nini, weka, kesho nikikuja tutazikula tukiwa mimi na wewe. Ni sawa?
Akamwambia ni sawa sawa. So kidogo Kate pia akaingia pale ya bedroom kidogo, akakuja na stuffs pale, akamwambia, "Ah, Jojo, hii pia ni gift yangu nilikuletea." Wow, kuangalia pale alipata ni manguo fulani fiti fiti. Akamuuliza, vipi, kwani ulijuaje ni birthday yangu? Akasema nilijua, niliangalia profile picha yako social media, nikaona birthday ni yako, so hii ni gift yako. So akaangalia pale akasema wow, ni poa, akafurahia, akaenjoy sana. Hey, hadi akamhug Kate. So kidogo babu pia akaamuka akasema, anyway Jojo, pia mimi sija ni kipata pension yangu inatoka very soon na nitakubuyia gift moja mzuri sana. Akaambia hakuna haja grandfather. Wewe tukukua hapa mazee ni gift moja kubwa sana, so no need. Kidogo Mark pia akaingia pale kwa room, akakuja na kitabu fulani, akaambia Jojo, ulidhani nimekusahau. Akaambia hiki kitabu niligiftiwa na my grandmother na mimi leo nataka kugift. Jojo akasema no, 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 hapana. Hapana. Akamwambia kwa nini? Kwa sababu hii uligiftiwa na your grandmother, so inamaanisha ni ya maana sana kwako. Akamwambia hapana. Yeah, mi nilifunzwa kitu moja na my grandmother, akaniambia kuvalue wanadamu ni vyema kuliko material things. That's why hiki kitabu ninakupa bila wasiwasi wowote. Jojo akasema hapana, sitaki, ni kitu kubwa sana na isitoshe wewe hatujuani, wewe si relative yangu. Akamwambia ina sound funny, lakini Mungu alitukutanisha, so sisi saizi ni familia, na naomba tu ukichukua hiki kitabu. Akasema no, akamwambia no, chukua. Akasema hata nimeisign. Akachukua pale akasema this book sincerely to Jojo from Mark nini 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 pale. Akaichukua akasema thank you, na akaichukua pale. So akiichukua pale na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa kina Kate, kwa babake Kate sasa pale ushago. So Kate na wale vijana wawili wenye tuliwaona, vijana wamefika pale, wakaambia baba, tumetafuta kila mahali, mahospitali, kanisani, barabara yote, bus station, wapi, haonekani. Akauliza na sasa atakuwa ako wapi? Sasa mmoja akasema sasa ni dad, kama ile msituni, najua msitu pia ilikuwa kubwa sana, utajuaje kama kwa ile msituni alipotelea pale, maybe alifariki pale. Akamuuliza hapana, sasa angekuwa amepatikana. Akasema huwezi jua, maybe alikimbia kwa ile river akaanguka na maji ikampeleka kwingine. Akasema bado angekuwa alipatikana. Akasema sasa anaweza kuwa alienda wapi? Anaweza kuwa alienda sehemu ipi? Kwa sababu kama haonekani kila mahali, ako wapi huyu Kate? Unajua vile hii mtaa watu wananishangaa sana. Na ana survive aje bila pesa? Ana survive aje maisha yake aje? So ndio kijana akamwambia huwezi jua, inaweza kuwa vitu hiyo msitu ilimmaliza, vitu zilimkula pale nini akapotelea pale. Yeye akasema hapana kabisa. Yep, na kurudisha pale kwa nyumba. Sasa pale kwa nyumba, Mark baada akamwambia thank you so much kwa kukubali gift yangu, nashukuru sana. Kuna msemo inasema something hivi hivi kidogo. Na kutoa pale kidogo. Bado tuko pale. So kidogo mtu akagonga mlango. Nani aligonga mlango? Ni kijana wetu Jaden. Wow, kufungua mlango. Msichana wetu Jojo aliangalia Jaden akasikia kumeza mate mara tatu. Kwa nini? Kijana amepiga luku, amepiga suti moja kali sana. Kufika hivi kwa mlango, Kaia anasema we Jaden, mazee umepiga luku. Jida akasema thank you my G. So kidogo Jada akamwambia shall we, tunaweza chomoka. So Mark akawapatia ufunguo ya gari pale. Akama okay, ani akachukua George na mamake. Mamake akamwambia anyway take care, akamwambia ni sawa. So kutoka pale wakatoka. Kutoka pale nje kulikuwa na Sharon, alikuwa amepelekea nani? Alikuwa amepelekea nani? Isabel chakula. Sasa akimpea hivi chakula kidogo, akaona watu wanapita wawili wamepiga luku, huyo ni Jojo na nani na Jaden. Kidogo akamwambia ni mimi macho yangu ni mbaya, naambia Isabel macho yangu ni mbaya ama vipi? Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa nini wewe huoni? Akamwambia na wanaenda wapi usiku? Si wanaenda birthday. So Sharon sasa ona na vile wanakaa, eh? Ni kama bibi na bwana harusi. Haki siamini tumepoteza kijana handsome tena hapa. Siamini tumepoteza kijana handsome kabisa. So tunamuona pale Jaden na Jojo wameingia kwa gari, sasa wameanza safari ya kuelekea. Jojo anaendelea kuangalia Jaden design yako kidogo, akamwambia na leo you look different. Yeah, akamwambia ni kama kawaida tu.
Ni mambo ya dunia tu, iko sawa. Kena akamwambia na manze leo pia umependeza. Kena akasema okay, ni kama kawaida pia mimi basi. So akaanza kupiga story pale. Akamwambia Jaden, naweza kuuliza kitu? Akamwambia yani niulize. Ya, unajua sasa pale tunaenda, wale wanafunzi hawajui chochote kuhusu kama tulihama vitu kama hizo. Wanajua bado tunaishi pale tulikuwa tunaishi, na mimi nilikuwa naomba tu usiseme anything chochote kuhusu mahali tuko saizi. Akamuuliza na boyfriend yako kwani hajui anything? Hakumjibu pale. So akamwambia anyway Jojo, mimi nimekuunderstand. I will keep my mouth shut. Sitaongea anything, nitanyamaza. Akamwambia thank you, hope umenielewa. Akamwambia yeah, nimekuelewa tena vizuri kabisa na nimekuunderstand. Okay. Akamwambia uko unakumbuka pale kwa Flower kuna siku ulisema flower something, kuambia na ukweli ni mzuri sema nini. Akamwambia anyway I'm not good for telling the truth but wewe unakuanga mtrue. Akasema alikuwa amenyamaza pale, akauliza Jaden kwani huwezi ongea? Jaden akamwambia hapana. Jojo, funga mshipi ya gari. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa kina Kate. Kwa kina Kate mamake akona yule msichana anaongea na Kate. Anamuita auntie. But yako worried sana, ajua wale watu wanapanga ni babake na mandugu yake wanapanga ni kwa msichana yake. So alikuwa worried, anaambia yake msichana, mimi sijui watu wanapangia nini mtoto wangu, sijui wanampangia nini. Inaweza kuwa wanampangia mambo mabaya. Sijui wanaweza kuwa wanampangia nini. Nitajuaje kenye wanaongelea? Akaambia sasa auntie, unajua sasa pale wataki mtu yote na kuna kijana mwingine amesimama kwa mlango. But usijali auntie, nitahakikisha mpaka umejua kila kitu. Nitahakikisha. So kidogo msichana akatoka pale akaenda pale kitchen akapata ule nani mwenye anatengeneza chakula pale. Akamwambia mazee una look uko smart. Akamwambia ah. Okay, akaenda akamwambia nataka uniangalilie kitu. Nataka ndio unisikizie wale watu wanasema wanaongelea nini. Tafadhali. So akamwambia wakati unaenda kuserve chai pale nijaribie niulizie kwa Musa ni nini wamekuwa wakiongelea pale. Yule akasema hey, mimi siwezi. Unajua kama unaongelea stories za sijui za Kate, wewe unajua ile hiyo jina haitaki kusemwa hapa. Akamwambia hapana, wewe muulize tu, wewe atakwambia. Akamwambia mimi hawezi niambia, wewe unajua nikijulikana nimeuliza kitu kama hiyo bila nitapanishiwa. Akamwambia wewe uliza tu, haina shida. Yeah, wewe atakwambia. Akamwambia unajua kwanza huyu Musa ako na watoto 5. Akamwambia sijakwambia ndo mkatie, nimekuambia enda tu muulize, wewe atakwambia. Sema mimi naogopa. Unajua vile Musa ako na mdomo. Musa ako na mdomo. Akianza kunisetu itakuwaje? Akamwambia ufanye hivi. Akatoa ring fulani hapa akampatia, akamwambia ukimpatia hii najua haizi sema anything but atakwambia kila kitu na haizi sema. Sawa sawa. Au yeye akakubali. So akabaki hapa akiimba akifanya fanya shughuli zake. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa msichana wa Sharon. So msichana wa Sharon kumbe alienda kwa beshte yake kuomba nguo ya kuvaa kwenda bash. Kumbuka kuna ile time waliongea na Jojo kuhusu kuenda huko, but Jojo akamwambia unajua ni nini ya watu ya high class nini, lazima ukuwe mpiga luku vizuri. So ameenda ameomba nguo. So ameenda kwa beshte yake amempatia dress fulani hapa inakaa gold. So kuvalia hivyo akamwambia na unaweza kuwa na viatu, akampatia viatu vingine hapa high heels za black. Akamwambia unaweza kuwa na bag yote yenye inaingiana na viatu. Akamwambia ya iko. So akamtolea bag fulani ya black. Akamwambia na by the way inakaa original but sio original. Akidogo akapigiwa simu na mamake. Mamake akampigia simu akamwambia we unajua Jojo ametoka hapa na nani? Na Jaden. So alikuwa anataka kumuongelesha pale, akamwambia mam, nimekusikia na tuko tunasoma. Niko na beshte yangu hapa tunasoma. Hii si time poa. So alikuwa anataka kumpiga mavitina pale. Akamwambia si time poa. Lakini huku msichana pia anajipanga kwenda wapi? Kwenda kwa function. So kidogo akamwambia beshte yake hebu nitolee viatu. Kidogo akamtolea bag fulani hapo hivyo. Akamwambia but hii sasa hiyo hata watakubali kabisa ni original in case wakuulize. Hii kabisa inakata wakikuuliza waambie umetoa majuu, imekuja imefly. Kuiona akafurahia sana, akaambia beshte yake sijui nitakulipa vipi. Sijui nitakulipa vipi baada ya kunifanyia kila kitu hii. Akamwambia usijali, usijali, siwezi mind kukuokolea manze. Wewe ni beshte yangu. Akamwambia iko iko. Yeah, so akamwambia bwana harakisha harakisha usichelewe kwenda bash. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale bash. Bash imeshika. Kumbuka bash iko kwa club pale.
Sasa bash imeshika kidogo, Jaden akaingia na nani? Akaingia na Jojo. We, kuna mademu waliona Jaden wakasema, "We, mali safi ndio hii." So Jaden akasimama kando kama bodyguard. So kidogo au wakamsalamia, "Happy birthday girl," nini vitu kama hizo. Mambo ya birthday kawaida tu, mambo ya sherehe. Wakamhug nini kawaida nini, birthday girl nini kidogo pale kumahug mahug mahug kidogo, yule boyfriend wa Jojo akatokelezea, kutokelezea akahug Jojo, "Eh, my girl, mambo vipi, mpoa sana." So kidogo akaona Jojo nani amesimama pale, akauliza, "Na huyu ni nani?" Akaambia, "Huyu ni cousin yangu." Akaambia, "Eh, na mbona hujai muintroduce kwetu?" Akamwambia, "Ah, anakuanga busy." So akasema, "Oh, haina shida, huyu ni yule boy siku nilimpata pale kwa farm nini." Akamwambia yeye, "Oh, ni poa mazee, welcome." Akaenda akamgotea, but ile vile aliagiana pale nani akufeel fiti, Jaden akufiti fiti hiyo story, but wakamwambia, "Ah, welcome mazee, welcome kwa party nini." Majamaa boy wakakuja pale wakamkaribisha, wakamhug pale, wakampanga, wakamwambia, "Kaa hapa hivi." So yule jamaa akakaa na girlfriend wake, of course Jojo. Watu wakajipanga jipanga, pia yeye akawekwa karibu na dem fulani. Kwa sababu kuna dem fulani alikuwa anamchungulia sana. Anamwangalia sana. Reaction zake nini. So kidogo wakati watu walikuwa wanajiintroduce, so akajiintroduce kwake, but Jojo nani ameconcentrate kuangalia Jojo na ule boy. So mpaka dem akashangaa, "Vipi, kwani huyu jamaa ikoje, mambo inakuaje, inachemka nini?" But sasa Jojo pia alikuwa anamwangalia, anaona reaction ya ule jamaa pale, anajua hapa ni kumoto. Anajua ni kumoto. Val hajafika bado. Val hajafika bado, but vile kunakaa ni kumoto, na Val sasa akiingia itawaka sana. Na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa kina Kate. Kwa kina Kate, kumbuka babake bado wanapanga kumtafuta Kate. Wanapanga pale kumtafuta nini nini. So yule jamaa kuna jamaa mwingine hapo pia sijui ni soja nini, akaenda kuleta chai. Kwenda kuleta chai akaenda jikoni. Kwenda jikoni akapata yule msichana. Yule msichana akamsmailia juu alikuwa anataka ampatie story, ampatie story. Akamwambia, "Leo umenismailia." Akasema, "Eh, leo nimekusmailia juu umekuja kunisaidia kufanya kazi." Oh, akamwambia, "Leta nikusaidie." So kidogo akamuita, akapeleka nini? Akapeleka thermos. So kufika pale ndiye akafika sasa kama wanaongelea story. Story waliongelelea ni, "Oh, na sasa nyinyi mnasemaje? Mlienda place fulani, street fulani?" Wakasema tujafika pale, lakini babake akaambia hiyo street si welcoming. Kwanza kama una pesa si welcoming. Akauliza kijana mmoja, "Na wewe ingekuwa ni wewe ungeenda wapi?" Akasema, "Mimi ningeenda Nairobi." Okay, so kesho mpumzike leo, ombeni mama yenu ruhusa, kesho mwende Nairobi. Once umempata let me know. Sawa sawa. Akasema ni sawa. So kijana soja amepata story, so akimuuliza at least ako na ka information. So akatoka, akamwambia, "Boss, kuna kitu kingine?" Akasema hakuna. Akatoka akaenda. So mtu wangu wa nguvu. So mtu wangu, kipindi ya leo itakuwa inaishia pale. Naomba tu usubscribe pale kama hujasubscribe. Na kuona hujasubscribe mtu wangu, ni support tu na kusubscribe, only tu kusubscribe. Itakuwa vizuri tena sana my G's. Anyway, thank you so much for your watching mazee, nashukuru sana. Wacha God wa bless, siku yenu ikuwe fiti mazee. Kenye unatamani happen, acha happen kwa life yako. Vitu unatamani mazee ikuwe right, wacha ikuwe right mazee, itakuwa sawa kabisa. Anyway, but kenye naomba tu subscribe pale, at least tufike 1000, itakuwa vizuri tena sana. Of course, kama kawaida, I go by the name Presenter B. Goodbye.